Sallallahu alaihi wasallam alipoingia Uthmani katika nyumba ya Mtume, akawa anaona, hajaingia yuko nje, anaona kwamba watu tayari wamehamanika, Waislamu wakienda huku na kule wamekata tamaa, hawana tena cha kukielewa zaidi ya kwamba sasa Uislamu basi. Umar hakutaka kuamini kama Mtume sallallahu alayhi wasallama amekufa. Watawaada ala man qala bi anna Muhammadan qad mata biadhabin alim, akawa kamuahidi, kamwekea adhaba kali kila ambaye atakuwa anasema hivyo kwamba Muhammad amekufa. Jambo likawa kubwa, patashika nguo kuchanika, Madina imevurugika, hata jaa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mpaka akaja sahabiyul jalil as-Siddiq Abu Bakr, akaingia katika nyumba ya Mtume, akaenda katika chumba alicholala Mtume, akamwangalia Mtume, akamgeuza huku na kule, akahakikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamwambia, tibta ya Muhammadan hayyan wa mayitan, umekuwa mzuri ya Muhammadi, wakati ulipokuwa hai ulikuwa mzuri sana, na hata sasa hivi na kuangalia hapa na kuona unapendeza kweli kweli. Mtume hakubadilika mpaka uwe na maarifa ya kujua kwamba huyu amekufa. Alikuwa mzuri alipokuwa hai. Balaa kubwa. Wa kwanza ili jambo likae salama ni Umar. Akamfuata Umar akamwambia, ihda ya Umar, ihda ya Umar, tulia nikupe habari. Akamsomea aya suratu Al-An'am, Al-Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin wama kana li nafsin an tamuta illa biidhni Allahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Hakuwa Muhammad ila ni mtume tu. Maneno haya anamwambia, hakuwa Muhammad ila ni mtume. Wamekwisha kupita kabla yake mitume wengi, Isa, Musa, Ibrahim, Nuhu na wengineo wamekwisha kupita. Afa imata, kama atakuwa amekufa, au kutila, au watu wamemuua, inqalabtum ala aqabikum, ndiyo nyie mrejee katika visigino vyenu, katika ukafiri wenu, maka tayari watu wametaka kurtadi. Wama yanqalibu ala aqibaihi, atakayerejea kwenye visigino vyake, falan yadhurra Allaha shay'a, hamdhuru Mungu na chochote, atajidhuru yeye. Wasayajizi llahu shakirin, na Mungu atawalipa wote wenye kushukuru. Leo hii wote tuwe wenye kushukuru ili tulipwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akabandika msumari, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaba muajala, hawiwi kwa nafsi yoyote kufa ila kitabu tayari muda wake ushaandikwa. Mwenye kutaka malipo ya dunia atapewa, na atakayetaka ya akhera atapewa, na tutaendelea kuwalipa wafanyao wema. Ndugu zangu Waislamu, akamwambia maneno ya mwisho, man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad ameondoka huyo. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu abada, anayemwabudu Allah, Mwenyezi Mungu yu hai, hafi milele. Leo natoa tamko hili, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad inqadha wa madha, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu abada. Aliyekuwa akiabudu Ramadhani aondoke nayo, aende nayo, Ramadhani imekwenda hiyo. Lakini yule ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yu hai muda wowote, anastahiki, inapaswa tumwabudu.